E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kama kuna site ambayo niliposti nadhani ilikuwa ni juzi, ambayo nilieleza kwamba hii ni nyumba ya hidden na nikaeleza kwamba tumeikuta ni nyumba ambayo upauaji wake ni mfumo wa hidden, ila sasa sisi utaratibu wetu ni kwamba kuepuka changamoto ya mteja kuvujiwa, tuna namna ambavyo tunafanya hizi nyumba za hidden ambalo maji yake tunaelekezea nyuma, lakini ipo namna ambayo tunafanya ukilingania na wenzetu wanavyofanya. Sisi tunafanya tofauti kidogo. Sisi tunaanza kupiga kenchi kama ambavyo unavyoona, na nadhani hata kama sio fundi, lakini nadhani unaona mwelekeo wa maji yalipoelekea. Maji yameelekea yote nyuma, na tunaanza kupiga kuweka hizi height kwa maana ya urefu wa kenchi, alafu baada ya hapo hatupigi bati. Kinachofuata ni kujenga tofali. Sasa tunazunguka tofali zote za mzunguko wa nje na mpaka urembo wake wa juu. Baada ya hapo sasa ndo tunapaua. Lengo ni kwamba hizi nyumba watu wanazikosea. Ukiweka ukuta na ukasema upige kenchi, lazima utaikosa tu, lazima height itakuwa ndogo. Kwa hiyo maji hayatosafiri kama ambavyo inavyotakiwa, yaani slope yake haiwezi kuwa kali. Naweza kukupa mfano, umeona nyumba ile pale ile, maana yake itakuwa kama vile nyumba inakuwa fupi, alafu pia bati linakuwa linalala sana. Kwa hiyo mwisho wa siku bati linakuwa linaoza na maji pia yanakuwa hayatembei vizuri. Lakini ukiangalia hapo height yetu sisi ya juu kwenye kenchi ni height ambayo inamwaga maji kwa kasi sana. Baada ya hapo tutaingia zoezi la kujenga tofali. Tukimaliza kujenga tofali, tunakuja zoezi la kuweza kupiga bati na kufanya finishing nyingine. Na hizi nyumba jamani, wadau wangu, si nyumba za kusema ni ngumu sana kuzijenga kama ambavyo wadau ama mabosi wanavyoziogopa, isipokuwa watu wengi wanapata mafundi ambao sio sahihi kwenye hizi nyumba za hidden. Kwa hiyo una nyumba yako ya hidden inavuja, una changamoto yoyote ile ambayo unaiona kwa sasa hivi inakusumbua kwenye swala zima la paa, mcheki Mr House, namba zangu ndo hizo hapo, nije nikurekebishie paa lako kama linavuja, ama umejenga nyumba yako ya hidden, usikurupuke, niite Mr House nije nifanyie utafiti wa kina. Je, nyumba yako inataka nini, tuifanye vipi? Baada ya hapo ndo ingie zoezi la kupaua. Muondokane na hizi hasara na shoti za kuvujiwa, kwa sababu ushafanya finishing yako alafu nyumba inakuja inavuja, inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo nadhani elimu ndio hiyo hapo. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe ili uweze kujionea mwendelezo wa hiki ambacho tunachokifanya. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.